Leo katika Milele Breakfast.
Unajua mahaba ni nini?
Mahaba si ni mapenzi ndugu yangu.
Unawapa mahaba.
Lakini Mahaba pia ni jina langu kwa sababu naitwa Ali Omari Mahaba.
Oh, jina lako pia Mahaba.
Mahaba ni babu yangu.
Babu yako mzee Mahaba yuko kule Likoni ama
Babu yangu yupo pande za Kwale kule, maeneo ya Msambweni kwa Wadigo.
Kwale? Wewe ni Mdigo?
Hey, baba,
Mimi
Wadigo jamani, mambo ya Wadigo mimi nakwambia tangu kitambo, mambo ya Wadigo.
nilikwambia Jalango. Hey,
Ah, jamani, nilikuwa Digo Digoni.
ulienda huko?
Asikufika nkutana na moja, tukaenda kwake nini Kiembeni.
Okay, Ben.
Nilikwambia Kalama akiwa amesimama kwa mlango, aliniambia hapa hapa itabidi tutoke.
Alibidi aweke security.
Karibu sana Mahaba.
Nimeshukuru nimekaribia.
Safari zimekuwa vipi?
Nashukuru safari, japokuwa kila kitu huwa hakosi changamoto, lakini nimeshukuru tumefika salama.
Umefika. Ah, karibu sana. Kazi yako ya kwanza hii ama gani?
Hiyo ni kazi yangu ya pili hiyo, nikiwa na Shirko Media ndani ya label yangu ya ATL Music.
Ehe. Ehe. Producer akiwa nani pale?
Producer ni Shirko pale.
Producer Shirko bado yuko?
Shirko in fact amefungua studio kule Mombasa inaitwa Shirko Media.
Ehe.
Anapiga kazi, juzi amemleta Slay kupiga pale kazi. Hivi sasa hiyo ndo studio inatamba Mombasani.
Oh, Shirko Media.
Tunavyozungumza hivi sasa Shirko Media.
Ah, Mombasani kuna vile studio zinabadilika polepole.
Kulikuwa na nyingine inaitwa Jungle Masters, kuna wakati Toti alitamba sana, kuna wakati Tabasamu Records, kuna wakati ile KG Records, kuna wakati pia kulikuwa na ile ambaye nani alikuwepo sana, Kubwa Studios ambaye Kelechi alikuwepo sana.
Ehe. Tabasamu Record. Ehe.
Yaani studios za tamba kule polepole.
Saizi ni Shirko ndio kusema.
Sasa hii ni SM Music, yani Shirko Music.
Shirko Media. Wa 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 wa. Na ngoma unajiandikia ama unaandikiwa wewe?
Ngoma sana sana mimi naenda na idea zangu pale, kama kuna kitu chenye pengine kimepungua, kuna ndugu zangu pale kina Amul Baby, kuna huo Shirko mwenyewe, kuna yaani kundi zima pale lina uwezo wa kuchangia kitu ili kitu kiwe bora zaidi.
Hebu tupe kitu basi tusikie tu sauti yako kama
Yale majaribu kwake nayapata, ila msimamo wangu upo vile vile. Ye ni tabibu hanaga matata, hata kitue kama Vera na Otile. Wanapotuharibia tunavyopendana ndio wanachoka. Mtoto kwangu katulia, mimi nikiziba palipotoboka. Sichoki kumsifia wala apendi nikiondoka, huwa nazidi hisia hadi anasimama ganyoka. Nywele mgongoni, mtoto mwa shanga kiunoni, mashallah akitazama machoni naonara nanogewa.
Tulia hapo kwa shanga. Tulia hapo kwa shanga.
shanga kiunoni.
Jalango, unajua shanga baba?
Ajili shanga nasijua.
Ah!
Nasijua shanga.
Unajua maana za shanga wewe?
Na shanga kiunoni.
Ah!
Hata ndio na maskani mahaba matupu tu kutoka kwa Ally Mahaba.
Ally Mahaba, mbona mziki wako sana ni mahaba, ni kuhusu mahaba?
Sana sana mimi mziki wangu niliugua wazee wale wakina Yusuf Tenge, kina Balo, wale ndio walikuwa ni wazee nilikuwa nikiwaenzi kipindi kile kabla sija kuwa msanii.
Okay.
Sasa nilikuta badala ya kuwasikiza wale watu wale, na mimi nina uwezo wa kuandika vitu kama vile, na nina uwezo wa kuimba vitu kama vile, mbona basi kulingana na jina langu vile ni Ally Mahaba, mbona basi nisiimbe mziki wa mahaba mahaba?
Sasa Ally Mahaba, kidogo nataka tuende turudi kwa studio tupate habari za sport.